Mahakama ya Makindu imewaondolea makosa maafisa watatu wa shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS ambao wamekuwa wakikabiliwa na kesi ya kumpiga risasi na kumuua mwanafunzi mmoja wa shule ya upili mnamo mwaka 2019. Mahakama hiyo kwenye uamuzi ikiamuru kuwa maafisa hao hawakuwa na makosa na walikuwa tu wakitekeleza majukumu yao. Ben Kirui anatuarifu zaidi.
Baada ya zaidi ya miaka 2 ya kusikizwa kwa kesi hiyo ya mauaji ya Benedict Chule, mtahiniwa wa mtihani wa KCSE wa mwaka wa 2019, mahakama imeamuru kuwa maafisa watatu waliokuwa wakichunguzwa hawana hatia. Akitoa uamuzi wa kesi hiyo, hakimu wa mahakama ya Makindu Benson Ireri amesema maafisa hao wa KWS Ibrahim Godana, George Otieno na afisa aliyetambuliwa tu kama Kitheka hawakuvunja sheria yoyote na walikuwa wakitekeleza majukumu yao walipompiga risasi na kumuua mwanafunzi huyo.
My finding is that considering the circumstances under which the shooting occurred, I do not find any omission or unlawfulness or use of excessive force by the three KWS officers. It's unfortunate that the deceased caused his own misfortune and unfortunate demise.
Ireri kwenye uamuzi wake amesema mwanafunzi huyo alipatikana ndani ya mbuga ya wanyamapori ya Tsavo Magharibi usiku na hivyo maafisa hao walimchukulia kama mwindaji haramu. Zaidi, Ireri kwenye uamuzi wake amesema kuwa maafisa hao walikabiliwa na hatari baada ya kufyatuliwa marisasi.
The deceased was found within Tsavo West National Park in the early hours of the morning of 15th February 2019. The question which begs an answer is what was the deceased doing inside the park at that hour? Evidence that the deceased and the other suspected poachers who may have escaped caused the officers to fire in response and in protection of their lives and their own life.
Uamuzi wa mahakama ulikuwa kama pigo kwa familia ya mwanafunzi huyo ambaye alikuwa na miaka 17 wakati huo. Familia ikisema haijaridhishwa na uamuzi na hivyo itakata rufaa.
Huyo mtoto yangu hakuwa na bunduki na hakuwa mwindaji haramu. Na huyo mtoto wangu alikuwa wa shule. Kwa hivyo hiyo yote nimeisikia, imeathirika, manake sio ya ukweli.
Tuta appeal hii decision, lakini sisi hatuna furaha hata kidogo, kwa sababu hao askari hakuna pingamizi, wao ndio waliua mtoto, walishoot mtoto wakamuua, na hakuna haki yenye imetendeka katika hii kesi.
Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.